Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwamba unaendelea kuwa nasi. Hii ni WikiElimu, ni Dr. Mniko hapa. Tupo tunajifunza kila siku na kila siku tuko hapa. Sasa si jambo la ajabu kufikiria kuwa ukisahau kumeza dozi moja ya dawa ni vizuri kumeza dozi mbili ili kulipizia ile uliyoisahau, lakini ukweli ni kuwa hii si sawa, na hii ndio tunaenda kulizungumzia hapa. Ufanye nini ukisahau kumeza dawa yako? Umeza nyingine au meza zote mbili? Okay. Kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Hii ni pamoja na wewe. Kwa hiyo kama huja subscribe fanya hivyo. Tuko hapa kila siku kujibu maswali yako. Kuna namba yetu hapo, tuma swali na tutakujibu swali lako. Si jambo la ajabu kufungua wallet yako na kutuma ngwisi kadhaa pale, kwa sababu watu wanafanya hivyo. Daktari anaandika dozi ya dawa kwa uangalifu sana na anaamua uzitumie kila baada ya muda gani na kwa sababu gani. Kuvuruga mpango wa daktari unaweza kusababisha madhara na hata kuharibu afya yako. Kama umesahau kumeza dozi moja ya dawa, ni bora kufuata maelekezo ya daktari au unaweza kusoma maelekezo yaliyoandikwa kwenye hilo kasha la hilo dawa. Mara nyingi maelekezo ambayo yanatolewa na madaktari wengi kwa hali nyingi ni kwamba unapokuwa umesahau kumeza dozi moja, basi utakapokumbuka tu imeze hiyo uliyoisahau. Lakini kama imekaribia kwenye ile dozi ya pili, basi unaweza ukaiacha ukaimeza ile dozi ya pili, ile nyingine ukaiacha kabisa. Kama muda wa kumeza dozi yako inayofuata umekaribia, ni bora kuruka dozi uliyoisahau na kuendelea na mpango uliopangwa na daktari. Kumeza dozi mbili kwa wakati mmoja inaongeza hatari ya kuzidisha dozi, na hii inaweza kusababisha matatizo makubwa. Kama una wasiwasi na haujui nini cha kufanya, ukisahau kumeza dawa yako, ni vizuri zaidi kuwasiliana na mfamasia au daktari ili akupatie mwongozo mzuri wa kufuata. Inaweza kukupatia maelekezo maalum na sahihi kuhusu dawa hiyo unayoitumia. Sasa kumbuka, watumishi wa afya wapo kwa ajili yako na kwa ajili ya kupatia msaada. Wategemee unapohitaji mwongozo wa dawa. Usiamue tu ukafanya kitu mwenyewe kile kakuletea matatizo. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Tutumie swali, tutakujibu. Tuko hapa kila siku.